Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Salama salama.
Kwema shehe wangu.
Kwema.
Vipi maendeleo?
Namshukuru Mungu.
Habari za siku?
Nzuri.
Umeadimika shehe wangu.
Maisha bwana.
Za wapi?
Hapa hapa Dar es Salaam.
Hapa hapa. Tushindwe kuonana shehe wangu.
Mitihani nakwambia mzee wangu.
Vipi lakini familia?
Namshukuru Mungu.
Watoto?
Wote wazima.
Alhamdulillah.
Ndio.
Sasa shehe wangu, mimi na tatizo linanisumbua.
Ndio.
Mimi kwenye ndoa yangu kuna shida kidogo.
Ndio. Ndio.
Aha. Mimi na mke wangu kwanza maelewano ndani hakuna.
Ndio.
Hakuna kwa sababu kwanza mimi binafsi mimi na tatizo.
Ndio. Ndio.
Na shida hiyo kwenye upande wa nguvu.
Ndio.
Nikisema nguvu namaanisha nguvu za kiume.
Ndio, ndio.
Sawa.
Ndio.
Aha. Najikuta mimi ninapoendea lile tendo hakuna chochote kinachofanyika shehe wangu.
Ndio. Ndio.
Sasa najiuliza, yani sielewi nitafanyeje. Yani sijui nafanyeje, sijui nitatumia njia gani ili niweze kurudi kuwa sawa sawa shehe wangu.
Katika hali yako ya kawaida.
Naam.
Sawa, mimi mwenyewe hilo tatizo nimeshawahi kulipata hilo tatizo.
Kweli?
Nimezunguka sana, katika kuzunguka kwangu kote nimehangaika huku na huku.
Ndio.
Lakini ikatokea siku moja nikasikia kwenye redio.
Ndio.
Kukiwa kuna matangazo yanatangazwa katika ile redio.
Ndio.
Nikasikiliza lile tangazo, kuna tangazo moja lilikuwa linatangazwa la mkono wa Idi.
Mkono wa Idi. Mkono wa Idi ndio nini?
Yaani hiyo dawa, hebu sikiliza kwanza kwenye redio hii hapa. Redio hii hapa ndio nilisikiliza wakawa wanazungumzia hizo habari.
Mkono wa Idi, namaanisha mkono wa Idi. Si unajua kinapo katika kichwa hulilii nywele? Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha, ndoa imetawala furaha. Unapomwita Idi, jua ni yule mwenye mkono imara na wenye nguvu madhubuti. Hapo sasa humpa raha Rahma na kumfanya Rahma awe na mawada tele, huku akifurahia amani ya moyo na raha ya mwili. Najua bado unapata
Shehe wangu, nimesikia kuna swala la mkono wa Idi.
Ndio. Basi huo mkono wa Idi, hiyo ni dawa mujarabu kabisa. Yaani ukiipata hiyo dawa inakurudishia hali yako, unarudia kama hali ya zamani, kama kawaida.
Sasa huyu mtu, huyu shekhe tunaweza kumfikia, naweza nikampataje au nikamfikia kupitia njia ipi shehe wangu?
Yule shehe ofisi yake iko Mbagala, kama unaelekea Chamanzi, kuna sehemu moja, kuna kituo cha daladala kinaitwa Foma.
Naam. Foma.
Ukifika maeneo yale pale, ukiwapigia simu, namba zao za simu, kuna kijana anakufuata pale, anakuja kukuchukua na kupeleka mpaka ofisini. Sio mbali sana na ofisini na pale Foma.
Ndio. Sasa shehe wangu tunafanyaje? Unaweza ukanipeleka shehe wangu, kwa sababu wewe tayari ushafika sehemu ile.
Ndio.
Sawa, labda kwanza kuna wepesi kidogo ukaweza kunipeleka, nikaweza kuonana nao mashehe wakaweza kunisaidia.
Ndio. Sawa, haina tatizo. Kutokana na tatizo uliokuwa nalo wewe ni kubwa.
Ndio.
Hilo tatizo ni kubwa, haliwezi kuvumilika kwa muda mrefu.
Ni kweli.
Lazima uwe na heshima katika nyumba.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Lakini kama mambo hayafanyi kazi, ya heshima inakuwa hamna kabisa yani.
Yaani nakwambia shehe wangu, yani huwa najikuta
Sasa kutokana mimi kwa sababu ni muda mrefu hatujaonana na wewe ni mtu wangu wa karibu.
Ndio. Naam.
Na matatizo ndo kama hayo uliokuwa nayo.
Naam.
Itabidi mimi nivunje shughuli zangu nikupeleke.
Aisee shehe wangu, mimi nitashukuru sana shehe wangu.
Haya. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi bwana?
Salama salama.
Habari za siku nyingi.
Nzuri.
Leo bwana umerudi tena?
Nimerudi bwana, mimi nimemleta mgeni hapa.
Ala, karibu sana bwana.
Mimi nashukuru kwa tiba niliyoipata hapa.
Ndio.
Sasa hivi nyumbani kwangu mambo mazuri.
Alhamdulillah bwana.
Furaha ndani ya ndoa.
Allahu akbar.
Yaani furaha juu ya furaha. Kutokana na dawa ile mlionisaidia, Niliyopata kwenu hapa, nikaenda nikatumia na mambo sasa hivi ni mazuri.
Da, kwa kweli. Naam. Naam.
Sasa nimefika njiani, tumekutana na huyu bwana, ni ndugu yangu, kanihadisia kuwa mambo yake sio mazuri, matatizo aliyokuwa nayo yeye ndo kama matatizo ndio kwa nayo mimi.
Ndio. Ndio. Naam.
Nikasema basi dawa iliyonisaidia mimi hata yeye pia inaweza ikamsaidia, ndio maana nimemleta hapa.
Naam. Hakika bwana, basi hakuna shaka, midhali wewe furaha imetawala nyumbani kwako, amani na mahamasiko makubwa, bila shaka naye atapata tija biidhnillah.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Na nakumbuka wewe ulitumia mkono wa Idi, na yeye bila shaka tutampatia mkono wa Idi, naye akafurahia maisha, akafurahia ndoa, na mambo yatakwenda katika mustawa na hali aina yake biidhnillah.
ndiyo, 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 ndiyo.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante shehe wangu. Asalamu alaykum.
Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio ndugu yangu, karibu sana, karibu sana.
Asante shehe wangu. Asante sana.
Hapa umefika. Pata kusikia kidogo kwa ndugu yetu.
Ni kweli alilokuambia ni sahihi kabisa.
Naam. Ndio.
Mimi na tatizo shehe wangu, na tatizo.
Ala.
Mimi bana kwenye nyumba yangu mimi maelewano hakuna pamoja mimi na mke wangu, maelewano hakuna shehe wangu.
Sawa sawa.
Kwa hasa katika upande wa nguvu, lakini nilivyoona na ndugu yangu hapa akanieleza ya kwamba si kuna dawa inaitwa mkono wa Idi.
Naam. Ala, akakueleza kunako habari ya mkono wa Idi.
Anasema naam shehe wangu.
Ala, basi bila shaka mkono wa Idi ni suluhisho kwako ndugu yangu, kwa kuwa umeteseka kwa muda mrefu na masala hayo, ndoa inayumba, hakuna uimara nyumbani.
Asante. Naam.
Mkono wa Idi hii hapa hii.
Naam.
Huu mkono wa Idi nadhani ni suluhisho la matatizo yako, itakwenda kuletea amani, furaha, hali kadhalika utapata hamasa katika tendo la ndoa.
Ndio. Naam.
Mkono wa Idi huu ndugu yangu ni suluhisho kwa matatizo yako. Tunakwambia huu mkono wa Idi huu ndio ambao umewafanyia watu wengi makubwa, na wewe pia tunaamini biidhnillah utakufanyia makubwa na mazuri kwa huruma na utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Aisee shehe wangu, kwa maelezo nayaona hapa shehe wangu, huu mkono wa Idi naona maelezo yako sahihi.
Naam. Naam.
Kwa kweli na imani nikitumia dawa hii kwa uwezo wake Allah naweza nikapona.
Inshallah ndugu yangu, na mimi nakwambia tu kama alivyotangulia kusema ndugu yetu, hakika mkono wa Idi ni suluhisho kuimarisha ndoa zetu majumbani kwetu. Yaani ukiipata hiyo tu, bila shaka amani, furaha na matumaini tele yatadhihirika nyumbani biidhnillah.
Naam.
Huo niliokuonyesha hapo ndiyo mkono wa Idi. Na kawaida namna zilivyo, huo mkono wa Idi unapatikana kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni kupatikana nusu dozi au dozi kamili. Ikiwa ni dozi ni chupa 5 hizo ambazo ukitumia, bila shaka utakuwa kama simba nyumbani, umeimarika, mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo
Allah shehe wangu, na imani nikitumia mkono huu wa Idi, mkono wa Idi, na imani mambo yangu yatakwenda sawa sawa.
naam, inshallah ndugu yangu nikwambie, huo ni mkono wa Idi, nenda katumie mwenzio aliyoyasema kwa mafanikio aliyopata, nami na wewe pia utafanikiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Ndio. Insha Allah shehe wangu, insha Allah.
Hakika mkombozi amepatikana. Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo,
Umekujia mkono wa Idi, yaani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Jua ni yule mwenye mkono imara na wenye nguvu madhubuti. Hapo sasa humpa raha Rahma na kumfanya Rahma awe na mawada tele, huku akifurahia amani ya moyo na raha ya mwili.
E mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi, ndo suluhisho la matatizo yako. Mkono wa Idi unapatikana Charambe Foma kwa Shehe Yusufu Diwani.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22 au 0654 86 13 86. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.